Na mtazamaji bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilimeke headline huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na sakata zima la mdada ambaye alijitokeza akiwa anadai kwamba Wema ameiba mtoto. So hii video bwana imeenda viral, imeenda viral kupitiliza, na mwisho wa siku ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamejitokeza na kulizungumzia swala hilo akidai kwamba Wema inatakiwa amchukulie hatua huyu bidada za kisheria, yani haraka iwezekanavyo, kutokana na maneno ambayo huyu bidada ameyazungumza yamewakwaza mashabiki wengi sana wa Wema Sepetu. Kwa hiyo basi wamemwambia kwamba yeye hafanyi vitu vyake, lakini atakapopata time, yani akipata muda, basi moja kwa moja amfungulie mashtaka huyu dada haraka iwezekanavyo. Yeah, so kutokana na hiyo situation bwana, mambo yameibuka mazito kweli kweli. Kwa hiyo sasa hivi bwana bidada anytime anaweza akachukuliwa hatua za kisheria kutoka kwake Wema Sepetu kwa kile ambacho amekizungumza akidai kwamba Wema ameiba mtoto Mwananyamala.
Wewe huyo mtoto sio wa kwako. Wewe huyo mtoto sio wa kwako. Kuna mama watu analia Mwananyamala kama chizi, kama kichaa. Hivi unajua uchungu wa mtoto wewe? Wewe unaweza kubeba mimba wewe? Unaweza kubeba ujauzito wewe? Kabisa ubebe mimba tusijue wa Tanzania. Wewe unachokifanya chochote lazima ukiposti kwenye jamii. Iwaje leo unaposti eti una mtoto? Haiwezekani. Umepita na watu wangapi? Umepita na Kanumba, umepita na nani huyu mwimba muziki anaitwa nani huyu? Anaitwa nani?
Diamond, Diamond.
Diamond. Umepita nao wote. Ina maana hao watu walikuwa hawezi kukubebesha wewe mimba? Ah, usituone sisi kama watoto wadogo.
Rudishe.
Rudisha mtoto wa watu. Mama watu anakufa huku.
Sasa huyu
Anazimia, anazimka, anazimia, anazimka. Rudisha mtoto wa watu. Pia Whozu ni nani? Eh? Whozu ni nani mpaka akubebeshe hiyo mimba?
Kumbe mjini ndio na akili.
Pia Whozu ni nani?
Utapiga hela.
Rudisha mtoto wa watu.
Nafunda livo na dharau.
Wewe huyo mtoto.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa chini katika caption bwana, kuna page imekuja imeandika kwamba wadau mbalimbali wanataka Wema Sepetu pamoja na wanasheria au watu wake wa karibu wamchukulie hatua kali mwanadada huyu kwa video aliyoiposti. Sasa nataka kusomea baadhi ya comments ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna huyu hapa anaitwa Dr. Shombo Latifa anasema kwamba bwana, tusubirie video huyu dada akiomba radhi. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, tena sio hatua moja, achukuliwe hatua hata 100. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, kwa watu wanapenda sana kujiamulia mambo haya, ndio wale watu wa milioni 1 mnachanga ukoo mzima, tena koo tano. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli wakati mwingine mambo yasiyokuhusu ni bora ukayaacha tu. Huyu dada wakiamua kumchukulia hatua za kisheria kazi anayo. Kuna mwingine amesema bwana, muda si mrefu atakuja kuthibitisha yeye na kameramani wake sio muda, yani sifa huwaga zinawagharimugi watu sana. Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba Wema Sepetu bwana ameshauriwa amchukulie hatua huyu bidada kwa kile ambacho amekizungumza akidai kwamba akiwa anadai kwamba Wema ameiba mtoto. Na mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake wa, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho Imewafurahisha watu wengi, watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady Jaydee pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza Wema Sepetu. Kwa hiyo so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona page ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa Wema Sepetu na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa Wema Sepetu walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada Wema Sepetu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.